Jina langu naitwa Grayson Msafiri Mwikola, ndio mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ya CCM wilaya ya Kigamboni, na hapa tupo kwenye mashindano ya nusu fainali ya jumuiya ya wazazi, mashindano ya nusu fainali ya jumuiya ya wazazi Cup ambayo kimuktaza ni agizo kutoka kwa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, ndio ajenda kwa sasa ya kuimarisha michezo. Na kama jumuiya ya wazazi tumeshafanya mashindano haya na sasa tumefikia kwenye sehemu ya nusu fainali. Leo kwa wilaya ya Kigamboni tunacheza nusu fainali ya kwanza katika viwanja vya hapa Mji Mwema palipokuwa na ofisi za mkuu wa wilaya wa zamani. Hamasa iko vizuri, mashindano haya yamepokelewa vizuri na jamii na hususan jumuiya ya wazazi. Ukumbuke tu kwa sasa michezo hii inachezwa na vijana zaidi. Sisi ni wazazi, sababu tunasimamia michezo, nidhamu na inasaidia katika kufanya vijana wapate sehemu. Lakini tukumbuke michezo ni ajira, michezo ni furaha, michezo ni afya. Kiukweli kwetu yana tija. Kwa mashindano haya zawadi kiwilaya tuliweka kama zifuatavyo. Tulisema mshindi wa kwanza atapata jezi pea mbili, lakini sambamba na hiyo atapata na 500,000 cash. Lakini mshindi wa pili atapewa jezi seti moja, lakini atapata shilingi 300,000 cash, na mshindi wa tatu atapewa jezi pea moja na 100,000 ya Tanzania. Tuendelee kusapoti mashindano haya. Kama nilivyokwisha kusema hapo awali, michezo ni ajira, michezo ni afya. Lakini sambamba na hiyo, ndugu zangu, hapa tunatengeneza timu ya wilaya ambayo itakwenda kutuwakilisha wilaya ya Kigamboni kwenye mashindano ya wazazi ambayo yanakwenda kuanza soon. Baada ya hapa, sisi kwa sasa tunatafuta timu ambayo inatuwakilisha kwenye wazazi mkoa wa Dar es Salaam. Hapa tupo kwenye kutafuta timu, na hapa uwanjani tayari kuna watu mbalimbali ambao wana assess, wanamulika nani ni nani ataisaidiaje timu kwenye hatua inayofuata. Niwaombe wana Kigamboni tuendelee kuipa ushirikiano, tuendelee kuiapa ushirikiano, lakini sambamba nayo tunahitaji sapoti ya rasilimali fedha, mali, hali katika kuhakikisha hatua tunayofuata.
Tunaongeza wanachama kwa sababu sisi tunakwenda katika uchaguzi wa serikali za mtaa na uchaguzi mkuu mwaka 2025, kwa maana mwaka wa kesho kutwa. Kwa lengo litimie, tuongeze wanachama kwa ajili ya kuweza kuipa uhai jumuiya yetu, lakini kwa ajili ya maendeleo kwa ujumla. Kwa kikubwa niendelee kuwashukuru waandaaji na niwaambie tu kwamba maandalizi ni mazuri, na mimi kama mjumbe ambaye pia anatokea katika wilaya ya Kigamboni nimeridhika namna michuano inavyoenda, timu zina ushindani na walau ile hamasa ya michuano hii na dhana nzima pia inajulikana. Ni mshukuru mwenyekiti wetu wa mkoa. Bahati nzuri mwenyekiti wetu wa mkoa ndio aliyekuwa mgeni rasmi wakati wa fainali ya michuano ya Ngurangwa Super Cup ambayo tulimaliza mwezi mmoja uliopita kabla ya Ramadhani. Na nishukuru pia hamasa naye imekuwa kubwa. Hamasa imekuwa kubwa, na mimi niliahidi kwamba pia kwangu michezo ni endelevu, na kwa sababu tuna vipaji vingi ambavyo vinahitaji kuonekana. Platform kama hizi wanaweza wakaja watu ambao wanajua football kama leo kuna wachezaji ambao ukiwaona unaona kabisa hawa wana hadhi ya kucheza Premier League. Kama kuna watu ambao wanaweza wakaja wakawa na jicho kali, wanaweza wakaona vijana ambao wanaweza wakaenda kuzisaidia timu katika timu ya Championship pamoja na First League pamoja na Premier League. Kwa hiyo na mimi naahidi baada ya michuano hii ya mkoa kama miezi miwili mitatu kuanzia sasa Ngurangwa Super Cup itarudi tena, na safari hii tunaenda kufanya pia maboresho makubwa, kwa sababu tuna kombe kabisa ambalo litakuwa lina rotate kila baada ya muda. Tunatafuta hivi vipaji kwa sababu tuna imani kuna wachezaji wanamalizika wanakuwa phased out. Sasa hivi unaona hata ligi ya TFF ngazi ya ligi daraja la tatu wameamua wacheze under 20. Maana tunataka tuondoe sasa wale wazee katika kubana fursa za vijana. Na mimi ni muumini wa soka la vijana. Kwa hiyo na imani pia na michuano yetu itatengeneza platform ya vijana wetu kwa ajili ya kuweza kukuza vipaji vyao. Kwani mpira ni ajira, ili baadaye na wao watengeneze maisha yao na familia zao.
Kwanza tunashukuru Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi chama makini, kina jumuiya zake. Kwa hiyo jumuiya ya wazazi ilifikiria jambo zuri kuanzia kwenye wilaya tuka plan mipango ya nani ya kupandisha timu hizi, maana yake kuweka jumuiya, kuunganisha wana michezo vijana wapate fursa. Lengo letu kubwa kuwaunganisha vijana ili kila mtu apate fursa aonekane kuibua vipaji vya wananchi. Ulinzi wa usalama, na ndio maana sisi tuliplani vitu vingi. Timu hizi tumezitoa za sehemu nyingine, maana yake katika sehemu moja timu inacheza timu moja, ndio mara nyingi kunakuwa na ushabiki na ushari. Lakini tumezitoa timu za kutoka kata zingine zimekucheza hapa kama zote ngeni. Lakini kwa sababu si lengo letu kuibua vipaji, kuna shida kwa sababu mashindano sio ya ushindani mkubwa sana, ila sisi tunaibua wale wachezaji vishaji tupate timu ya wilaya.
Kwa hiyo hakuna shida sana ya usalama. Na ndio maana hata unaona mzunguko ulivyo, hakuna junction kubwa ya kusema labda kuna tatizo lolote.
Sawa. Asante sana.
Asante sana. Naitwa Mbegu Miraji, mjumbe wa kamati ya michezo wilaya.
Asante sana. Kwa jina naitwa Magembe Edward Musa, ni mjumbe kamati ya michezo, afya na burudani. Kwa kweli michezo inaendelea vizuri na sasa hivi tumefikia hatua ya nusu fainali ambayo inaanza leo. Leo kati ya timu ya kata ya Vijibweni na kata ya Tungi, na mpaka sasa hivi tunaelekea kipindi cha pili na kata ya Vijibweni, kata ya Tungi inaongoza kwa goli 1-0. Kwa kweli tunasema tunashukuru sana Jumuiya ya Wazazi Taifa ambao wametoa ujumbe kutoka juu na umeshuka chini, na sasa hivi wilaya ya Kigamboni ambao tukiwa na mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Wazazi Grayson Mikola amesimamia zoezi ipasavyo ikiwa sambamba na wadhamini, na mashindano yanaendelea vizuri. Tunatoa rai na wako wengine wote ambao kata tofauti tofauti basi waangalie kwamba michezo kuipa umuhimu na hali ya juu na katika chama ili kukuza chama na jumuiya zake. Nafikiri watu wote katika pande zote, katika kata zote na katika jumuiya aina zoyote, nafikiri watakuwa wameelewa vizuri na kuitekea kipaumbele sana.